Uzima ambazo zina flow sio kwa hali ya kawaida, lakini zinawezekana kwa mkono wako, kwa tabia zako, kwa nature ya maisha yako, ukachukua vitu ukaziba mwenyewe, na hizo chemchemi za uzima zisiwahi kuonekana kwa kushindwa kulinda moyo wako. Usipoulinda moyo wako mwenyewe kama askari, ukaulinda moyo wako mwenyewe, hayupo mtu atakayekuja kukulindia. Hayupo mtu atakayekuja kukulindia moyo wako hata mmoja. Jana nyumbani kwangu kwenye ibada ya usiku nikawa nawaambia kwamba wanangu, ninapowafundisha hapa nawaandaa kwa ajili ya kesho yenu. Yaani nawaandaa kwa ajili ya kesho kwa sababu mimi najua ninyi ni wamama wa familia na ninyi ni wababa wa familia wa kesho. Nathibitisha hilo kwa sababu na mimi kuna wakati nilikuwa naishi na baba yangu na mama yangu, na nilikuwa sitegemei wala sijui kama siku moja nitadaiwa chumvi. Yaani nitaamka watu wamenuna wanataka niwape hela, nisipowapa hela hakieleweki. Mimi nilikuwa najua tunakulaga tu. Mimi nilikuwa najua tunakulaga tu. Tena wasipopika nyama nalalamika kwa sababu mimi sijui zinatafuta wapi. Sasa inawezekana nyewe familia yangu leo nikiwalisha maharage kila siku mnaweza mkalalamika kwa sababu hamjui nimetoka wapi. Ninawaandaa kwa sababu kesho najua hamtaishi na ninyi. Nawaambia mimi mzee wa kijiwe ni mimi na mama yenu ndio wakuu wa kijiwe, tutazeeka, mashavu yatatetemeka, sisi tuna hapa hapa. Lakini ninyi kila mtu kijiwe chake. Kila mtu kijiwe. Ndivyo Mungu alivyoumba, hakuna namna nyingine. Ndivyo Mungu alivyoumba. Kwani mimi nitakaa leo watoto wangu mpaka wanazeeka? Thubutu. Itafika mahali tunabakia na mke wangu, tunatetemeka miguu na mashavu, kama Mungu ametuweka mpaka tutatetemeka hivyo, tunatembea tunazeeka, lakini tumetokea huku tulikuwa tunalelewa, tulikuwa na wazazi. Sasa na nimeongea huo mfano kwa ajili nauleta kwenye moyo wangu hapa. Usipojua mwenyewe kujiandalia ulinzi wa moyo wako, hayupo mtu atakayekuja kukuandalia ulinzi eti analinda moyo wako usije ukazibwa eti anakulindia mtu mwingine. No, moyo wako unaulinda mwenyewe. Yaani yuko mtu anahangaika na moyo wa mtu mwingine. Unahangaika kabisa na moyo wa mtu mwingine. Unahangaika na moyo wa mtu mwingine. Nilikuwa nashuhudia hapa kwa ajili ya maombi tulikuwa tunaendelea kwa ajili ya mpendwa wetu aliyeondoka. Siku moja naomba nikaomba maombi magumu kabisa. Kumwambia Mungu, mimi nikijichunguza sina maslahi kwenye uhai wa huyu mama. Naongea na Mungu. Yaani nikijichunguza kabisa sawa sawa, Mungu, mimi sina maslahi kwenye uhai wa huyu mama. Na huyu mama ukimnyanyua, hakuna jina langu popote utasikia limetajwa, hakuna, mimi na hakika. Lakini wewe ndio utatajwa Mungu. Kuna nini Mungu, mbona tunasema alafu Mungu kuna nini? Ninaomba kwa uchungu mkubwa. Unamuomba Mungu kwa faida ya moyo wako mwenyewe. Yaani kwa faida ya moyo wako mwenyewe. Ndio maana mimi nimwambia Mungu, mimi Mungu sina maslahi kwenye uhai wangu. Mimi sina maslahi binafsi kwenye uhai wangu wewe. Na naamini hata wewe huna maslahi binafsi kwenye uhai wangu mimi. Mungu akinichagua kunichomoa, atakuwa amenichomoa mimi. Amenichomoa tu, amenipeleka kwa sababu amependa anipeleke. Lakini wewe huna maslahi kwenye uhai wangu. Uhai wangu mimi na maslahi nao mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa maneno mengine, uhai wangu nina wajibu wa mimi kuulinda mwenyewe. Vivyo hivyo chemichemi za uzima, una wajibu wa wewe binafsi kujilinda mwenyewe. Chemichemi za mioyo ya watu wengine, wakati wao wenyewe wana mioyo ambayo wanafaa wailinde, basi kazi ya uchungaji ingekuwa ngumu sana. Yaani inamlazimisha mchungaji usiku mzima asilale. Anakuja kuangalia mimi nimelala, anakuja kuangalia mimi nipo hai. Je, mimi katika roho naendelea vizuri? Usiku mzima anatembea amejivisha wajibu mgumu sana. Kumbe wajibu huo wala hata sio wa mchungaji. Wajibu huo sio hata wa mke wako wala wa mume wako. Wajibu huo ni wako mwenyewe. Na nataka nikwambie, ukiacha kuulinda moyo wako mwenyewe, madhara yanayokuja yatakupata mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo. Kama kuna vitu ambavyo wewe askari wa Yesu uliyoteuliwa, Paulo anataja neno askari mara nyingi sana kwenye jumbe zake, anasema mimi kama maaskari wengine.
Sema mimi kama askari, sisi tu askari, sisi kama wanajeshi, sisi ni wajumbe wa Kristo. Yeye anapenda kutaja neno askari. Kwa nini? Alikuwa analiona kanisa kwa mtizamo wa jeshi namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zinazotumika, silaha ambazo ni sahihi kutumia ili kusudi uweze kulinda moyo wako, chemchemi zisiweze kuziba. Silaha zinazotumika, silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Silaha ya kwanza kabisa ni neno la Mungu. Uliolindwa. Ukitaka uishi na moyo wenye asili ya Mungu, ukitaka uishi na moyo uliokubali kuwa chini ya mamlaka na tawala ya Mungu, lazima ulitumie neno na ulitangulize kuwa controller katika maisha yako. Yaani uruhusu neno likuongoze lenyewe. Niongoza vipi bwana? Haliwezi kuongoza, una akili. Una akili neno lisikuongoze. Yaani una akili neno lisikuongoze kweli, una akili. Unalisoma neno unaelewa. Unalisoma neno unaelewa, neno lisilo kuongoza. Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliyoisoma Waebrania ile kwamba neno la Mungu lina nguvu. Mwa hilo neno kuna point nayoitafuta pale vizuri na wala hata sitachelewa. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote au upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma. Sikiliza sasa, lenyewe neno la Mungu ili kugawanya hivi viungo nilivyokuwa nakwambia, ili kuvitenganisha, linatumia moto. Halijatumia kisu, halijatumia panga, lakini linatumia moto. Anasema tena linachoma, sawa, linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi, hilo neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nini? Yes. Neno la Mungu unaweza ukawa unaliona tu la kawaida, lakini neno la Mungu lina silaha ndani ya uwepesi wa kutambua mawazo na makusudi ya moyo wako. Moyo ambao umeambiwa kwamba uulinde kwa hali na mali ili kusudi chemichemi zilizomo ndani za uzima zisizibe. Neno la Mungu linatambua mawazo na makusudi ya moyo wako kabla haujaharibika. Neno linakuongoza, linakupa mbinu namna ya kudhibiti moyo wako. Kwa hiyo silaha ya kwanza ya kulindia moyo ni neno la Mungu. Silaha ya kwanza ya kunidhamisha moyo wako uwe na nidhamu mbele za Mungu, umche Mungu, ni neno la Mungu mwenyewe. Usipoishi neno, yaani ukaishi neno, maisha yako ukayafananisha neno likawa kioo kwenye maisha yako, kujitazama mara nyingi kwamba niko sawasawa au nimepotoka, ninatembea sawasawa na neno linalosema au naenda mwenyewe. Usipokuwa makini na neno, maana yake ni ngumu kulinda moyo wako, chemichemi zisizibe, ni ngumu sana, kwa sababu umekosa moja ya silaha ambayo ni muhimu sana. Hatulindi moyo kwa bunduki, hatulindi moyo kwa pesa. Eti natafuta hela nyingi sana ili niweze kulinda moyo wangu. Nasikia mwingine anahubiri Injili akasema, yani ukiwa huna hela ni vigumu sana kumtumikia Mungu. Ni sawa. Kwa mawazo ya ujumbe wake na neema aliyokuwa amepewa kwa siku hiyo, anaweza akafafanua na tukamuelewa kwamba ukiwa huna hela ni vigumu sana kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Maana utakuwa na njaa njaa. Niliwahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema utakuwa na njaa njaa na wokovu wako ni rahisi kununuliwa. Ni rahisi kununuliwa. Ni sawa. Ni sawa. Maana ufalme wa Mungu unajengwa na nguvu. Fedha nayo ni moja ya nguvu katika ufalme wa Mungu, lakini haina maana kwamba eti ukiwa huna fedha, kwa sababu fedha hazisomi popote ambapo zinaweza kununua silaha ya kulinda moyo uwe mtakatifu. No. No. Fedha ndio zinapofusha macho ya mtumishi wa Mungu. Fedha kama fedha. Watu Mtumishi wa Mungu anapofuka macho kwa sababu ya fedha. Eh? Watumishi wa Mungu wanateua uongozi kwa sababu ya fedha. Yaani mtu anafanya mchapa dhambi wa kawaida, lakini kwa sababu anamfunga anapewa cheo nyeti kabisa. Kaenda mahali pengine nikakuta kuna wazee wa kanisa wa hela, yaani wazee wa kanisa yakiibuka mambo ya hela yanayotaka hela, wanasimamia wazee wa kanisa wenye nini? Wenye hela. Halafu yakiibuka mambo ya kiroho wanasimamia wazee wa kanisa wenye nini? Wa kiroho. Nasema huu ufunuo na wenyewe nimeuona hapa, ila mimi nadhani mpaka naenda kaburini sitatumia huu ufunuo hata nikiwa mchungaji kesho. Wazee wa kanisa wenye hela. Hivi hawa wazee wa kanisa wakianzisha dhambi tu kwamba wao maisha yao ni dhambi, hawa wazee wa kanisa wa kiroho watawakemea hawa wenye hela? Hawezi kuwakemea, maana wanaonekana mazaliwela, hawana hela. Na unajua hela inapoleta kiburi, yaani mtu, Waswahili hawakukosea, Waswahili walikuwa wanatumia wanapata hela kijue. Maana yake ukiwa huna hela, yaani watu wataona siku zote wewe ni mnyenyekevu, maana unachuma mpaka na mtoto. Kambebea kitu wewe ni mnyonge, lakini ukipata hela, yaani kuja kutuma, hata naye kutuma kwanza na kutathmini. Jamani, lakini itaenda kweli jamani? Yaani jamaa anaanza kujitathmini mwenyewe kwa sababu anajua naye mtuma ana nguvu ya mpunga. Ah, hela kweli, sio kwa nini naongea mpunga tena. Ana nguvu ya hela.
Ndio shida. Sasa naongea mpunga, alafu nimejiamini kabisa kama vile yaani nimesahau. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Silaha namba moja ya kulinda moyo wako nimesema ni neno la nani? Neno la Mungu. Ulijua neno la Mungu, si kulijua na zaidi ya kulijua. Uliweke ndani ya moyo wako, ulifanyie majaribio ya kuliishi neno la Mungu. Kwamba je, tabia na maisha yangu ya kila siku tena, ukiona neno linasema tofauti na wewe unaishi tofauti, ujue moyo wako wakati wowote chemichemi zinazibwa. Hayo ni matope yanaziba zile chemichemi. Unasikia kaulimi kana washawasha tu, yaani kusengenya sengenya tu, kusengenya sengenya tu wenzio. Yaani ukienda kwa jirani hii story ukae pale muda yaani muda uende, yaani akianzisha umbea, hivi unamuonaje fulani? Unamuonaje fulani siku hizi, yaani nakwambia kivaa kile kiatu, yaani ndio naona yaani unapotembea yaani analinga yule jamaa. Yaani analinga sasa hivi ndio hapo sasa unakuta masikio pamenoga. Lakini ukikuta mtu anakwambia hivi, ndugu yangu mpendwa, siku hizi wewe unaomba kweli, naona kama umebadilika. Unaona? Mimi nimebadilika mimi. Unaona? Yaani kuambiwa maneno ya kukukosoa ili kusudi uendane kama Mungu anavyotaka, sio sehemu yako. Lakini ukifika kwenye umbea kumeiva. Nipe huo ubuyu mchoro. Nipe huo ubuyu, nipe huo ubuyu. Hamjasikia wapendwa wanasema nipe huo ubuyu. Pakua huo ubuyu shosti, pakua. Pakua huo ubuyu huo. Yaani maneno tu ya kizushi kizushi ambayo hayana maana, hayana faida kimsingi. Ndio hayo ambayo unafuatilia. Tena unaweza ukakaa sasa kabisa yeye. Yaani sasa kweli kabisa bwana. Hivi kweli amebadilika sana. Hivi ana chanzo gani cha mapato ile sasa hivi? Yule jamaa amefanyaje ile? Yule jamaa mbona anaonekana yani amekuwa mtu wa kujidai. Sasa huyo mtu yupo. Huyo
Kwa hiyo lazima mbadilishe mada. Yaani mlikuwa mnamsema mtu alafu akatokea yeye mpendwa karibu sana. Yaani hapo nilikuwa naongea yaani hivi leo ni maombi kweli leo. Unasikia?
Mlikuwa hamuongelei maombi, mlikuwa mnamzungumzia, ametokea amebadilisha mada. Kwa nini? Ni aibu. Hayo mambo sio ya kumsema, sio ya kusema mtu asikie. Sasa moyo utalindwa kwa staili hiyo. Moyo utalindwa kwa staili hiyo. Badala ya kuituma kuifanya mioyo ifanye kazi yake, tumebadilisha mioyo, tumeituma kazi za kufanya zingine. Yaani umeutuma moyo wako, umeupa kazi nyingine ya kufanya. Mpaka Mungu anashangaa, anasema huyu mtu nilimkabidhi kitu cha thamani, kiungo cha thamani ndani yake kinaitwa moyo, na nikamwambia kwenye neno ajitahidi kukilinda, maana humo ndani ya moyo nimewekeza vitu vitakavyomfanya atembee sawa sawa na mapenzi yangu. Mbona halindi huu moyo? Umewacha moyo wako ufanye chochote unachotaka. Yaani kumkwaza mwenzako wewe unaona kawaida tu. Yaani kukurupuka na jambo bila kulipima ambalo linamkwaza mwenzako unaona kawaida tu. Kawaida tu. Kaneno kandoano kako pembeni, wale wake aletaye nini jameni? Makwazo hayana budi kuja, yamekuja yenyewe, lakini wale wake anayafanyeje? Wewe unatafsiri yako kaneno kaona kawaida. Makwazo hayana budi kufanyeje? Yana miguu. Yana miguu. Yanaweza
Kama wanandoa, Mungu tu atusaidie na mimi nikiwemo. Yaani Mungu atusaidie na tuokoe kila siku. Yaani atusaidie na tuokoe kila siku. Mkiogopa kuoa na kuolewa kwa sababu nimesema hivyo, shauri yenu. Mimi naongea hivi na mke na sijamwacha na kutamani kumwacha, sina huo mpango. Mimi kwake ndio nilishafika, biashara ishaishia hapo na ilishajifunga. Hata akinikwaza